Ni mwendelezo wa habari ya gari kubwa iliyotumbukia kwenye maji katika kivuko cha Kenya Basa kilichopo wilaya ya Bukoba mkoani Kagera, ambacho kinavusha watu kupitia mto Ngono, na jitihada za kutoa gari hilo bado zinaendelea, japo mpaka sasa bado halijatolewa. Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali Charles Mbuge tayari amefika eneo hilo na hapa anaeleza hatua mbadala walizozichukua ili kuhakikisha gari hilo linatolewa.
Kwa kweli ajali ambayo waandishi wa habari nyenyewe mmeshajionea ya hili gari kuponyoka kwenye kivuko hiki. Na juhudi za mkoa kwanza ni kuja kujionea uwezekano wa kulitoa ukoje, njia zipi za kuweza kutoa kunasua gari hilo. Lakini bahati nzuri tunashukuru Mwenyezi Mungu ya abiria ambaye alikuwa ni dereva peke yake amepona, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na pia ili tuweze kulikwamua gari hili liweze kutoka kwenye tope ambapo limekwama kwenye maji yenye kina kirefu, tumewasiliana na vyombo mbalimbali. Kwanza uongozi wa TEMESA yenyewe, tuko naye engineer hapa kama mnavyomuona, pia na TEMESA upande wa kanda ya Ziwa tumeshawasiliana naye ili naye kule atafute juhudi za aina yote ya kuwasiliana na watu wenye vifaa vya kuweza kuja kunasua gari hili. Lakini pia nimeenda mbele zaidi, nimewasiliana na mtaalamu mwenye vifaa vingi ndugu Songoro, anaweza kusaidia njia ipi anaweza kusaidia kuweza kuamua gari hili. Kwa hiyo amesema kwamba anajipanga na ametupatia muda, baada ya nusu saa mpaka saa moja atakuwa amekaa na kuangalia zile picha ambazo tumemtumia kwa ajili ya kuja kunasua gari hili. Lakini pia TEMESA wao wenyewe wanaongeza juhudi ndani ya mkoa huu kuangalia wenzetu wa bandari wana maboya kiasi gani ya kuweza kuja kunusuru hali hii. Hatuwezi kumwachia mwananchi kwa sababu ya gari lake. Si serikali tunabidi tuweze kulikomboa gari hilo kwa kulinasua. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutatafuta njia za aina yoyote, kwa misaada aina yoyote, kwa mwezeshaji yoyote yule mwenye uwezo wa kuweza kuja kunasua gari hilo na ili iweze kutoka. Lakini upande wa usafirishaji kivuko kinafanya kazi kama kawaida. Ndio maana umeona hata wenzetu wa fire waokoaji yuko hapa huyu ofisa kwa ajili ya kuangalia ya usalama wa wananchi, kama wako salama, lakini wananchi wako salama. Sisi tunatafuta ni njia ya kukomboa gari hilo litoke kwenye sehemu hiyo. Magari siku zote yanafeli, na hapo gari lilifeli breki. Kwa hiyo ilipofeli breki na feli breki ndio limesababisha ajali hiyo. Lakini swala la kivuko kiko vizuri kwa ajili ya kuvusha wananchi kwa muda uliopangwa, kwa wananchi wasiwe na wasiwasi yote, na serikali yao ipo. Ndio maana mimi mkuu wa mkoa nimefika hapa.